Unavyojisikia hivyo sio kama umechanganyikiwa wala sio kama umerogwa, ila homoni zako kuwa zipo kwenye matatizo ni kiashiria kuwa homoni zako zipo kwenye matatizo makubwa sana. Okay, hizo mood swing, hicho kitambi, sijui kukosa period, matatizo labda side effect mbaya za menopause, uchovu, kujihisi umechoka muda wote, kuwa na hasira, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kukosa hamu ya chochote zaidi ya ulevi, sio uzee, sio stress, lakini hizo tunasema ni kemikali zimezidi mwilini mwako. Sawa, na hizo kemikali tunaita endocrine disruptors. Mfumo wako wa hormone unaitwa endocrine system, na hizo hormone, hizo vitu vinavyovuruga mlipuko wako wa hormone vinasababisha mlipuko wako wa hormone unaita endocrine disruptors. Unapata matatizo ya thyroid, unapata matatizo ya PCOS, fibroids, kukosa hamu ya tendo, sijui upungufu wa nguvu za kiume, hedhi inajichanganya mara kwa mara, hivi mara hivi mara vile. Hizi zote ni endocrine disruptor, kwa sababu hivyo tunazungumzia hapa ni hormone. Sawa, lakini mtu huyu anakunywa maji ya bomba, mtu anatumia bidhaa za soya, mtu anakunywa juisi za maboksi, anatumia mafuta ya mbegu, sema vyakula vya kiwandani, anatumia perfume, anatumia franchise, anatumia lotion, anatumia masabu, maperfume makali, yani anatumia vitu vya ajabu ajabu. Makeup kila siku, vyombo vya plastiki ndani kwake vimejaa, haelewi asikii, relaxers, cream, sijui nini hizi collagen sijui za kuglow, ni kila kitu. Tumeipo tuko na life modern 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 modern, kila kitu chakula chake ni supermarket. Alafu anashangaa kwa nini nafanya diet sipungui. Diet, vyakula vyako unavikula unachukulia wapi? Sausage sio nyama, jam sio chakula, mayonnaise sio chakula. Mtu mpaka leo akaenda kuchukua labda kitunguu saumu ndio kuchukua garlic sauce utasikia mushroom za kiwandani, utasikia tu anaenda kuchukua ketchup. Hizi zote ni processed food ambazo zina MSG, ziko very addictive, zimekufanya kuwa mtumwa muda wote. Watoto siku hizi tunashangaa kwa nini hawezi kula chips bila tomato. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi vilivyowekwa mule ndani. Lakini wewe unahisi ni kawaida. Unahisi unapenda labda ni kawaida. No, sio kawaida. Yale ni magonjwa na maumivu. Na hauwezi kupungua na hakuna kitakachobadilika, utaendelea kuumwa pressure, kansa, kisukari, arthritis, ugonjwa wa moyo, matatizo ya figo kama utaendelea kuishi hivyo. Ile tumbo litakuja kuisha kama utaendelea kuishi usasa. Kama kila chakula chako utakichukua supermarket. So unatakiwa uchange sana na ule vyakula halisi peke yake. Jishughulishe, fanya mazoezi, fanya strength training and that's it.